Oya, mambo vipi? Hese Tanzania kama kawa 255. Mimi naitwa Kaka G kama kawaida leo niko na wewe tuzungumze haya ambayo tunazungumza na mgeni wangu hapa studio bwana. Leo niko na moja kati ya wale ambao wewe unawafurahia, unawatazama, wanakuchekesha kweli kweli. Namzungumzia Ndutu. Huyu jamaa kanisumbua sana. Inakuwaje?
Ah, shwari kaka.
Wewe mzee nimekutafuta sana. Mbona busy sana?
Mambo mengi tunapambana mikoa ya watu.
Mambo mengi mama mikoa ya watu.
Eh.
I say. Hivi mnakuwa ratiba zenu zinajipanga kwamba kila siku mnakuwa na daily routine ile kwamba Jumatatu mpaka Ijumaa muda fulani mnafanya mavitu vitu nini ama inakuwaje? Lakini nimekutafuta sana mzee.
Sio wote, lakini nafikiri mimi life yangu ndio imenifanya kuwa na ratiba ngumu.
Okay.
Kwa sababu inabidi nakimbizana huku na huku.
Ah.
Unapambania TikTok, unapambania yani Insta na TikTok, Facebook, YouTube hivyo.
Eh.
Kwa hiyo unakuta kwa wiki yani time ya kupumzika labda ni Jumapili hivyo.
Eh. Ndio. Ukijumlisha na zile show show za hapa na pale za stand up comedy nini.
Ya vitu kama hivyo wapi hivyo.
Okay. Sawa sawa. Wewe uzuri kwamba unafanya vitu vyote, unafanya stand up, unafanya pia na hii sanaa ya kawaida ya kamera hii. Wewe kwa upande wako ipi unaona kama vile unaona kama inakupaga makoto marefu yani huku na kule?
Pote ya, lakini nafikiri hii ya mtandaoni inanifanya napata maokoto marefu zaidi.
Okay.
Kwa sababu stand up ni mara chache kukuta show.
Okay.
Yani kwa mwezi mmoja ipo mara moja au kwa miezi mitatu mara moja. Kwa hiyo ndio inakupa hela nyingi ni ya pamoja, lakini sio ile back to back.
Yeah.
Lakini huku kidogo at least utaokota YouTube, utaokota Facebook, utaokota Insta hivyo kidogo kidogo ukijumlisha na kwa nyingi.
Mimi natamani kufahamu siku yako ya kwanza kabisa ambayo ndio ile vup, yani kwamba ndo katika social media kwenye kazi yako uliofanya ndo ukamwona hii imeenda, yani katika kazi zako zote ambazo umefanya ilikuwa ni lini hiyo? Na ndo siku yako ya kwanza sasa kwanza kuonekana na dunia hii ya comedy nchini Tanzania.
Mara kwanza inaonekana nafikiri nilikuwa chuo mwaka wa kwanza mwishoni. Kuna content nilifanyaga ndo ikaondoka sana TikTok. Nimepost tu siku mbili views milioni 1.
We. Na hujawahi kabla?
Yani nilikuwa na post unapata unajua ile 100, 200, 100 hivyo. Kwa nimepost vile nimetoka tena nilishutia chuo pale pale, kuna mwanangu alinishutiaga kwa simu yake. Nikaja nikaposti kwenye kisimu changu. Nimeingia class hivi nimekaa kaa kama baada ya masaa matatu naingia hivi nakuta notification kibao followers. Nini? Check hivi. Hiyo video inaenda views kama 500,000 hivi ndani ya muda mchache. Nikashangaa. Nikamwita mshikaji tukashuti kama za vile 10.
Ukaona huu Mungu yani kama
Huu kama vile vile 10. Nikapandisha kesho hivyo hivyo zimeenda. Sema baadaye kuna lecture mmoja ndo alikuwa kama ni mentor wangu of course, Dr.
Mentor,
Isa Mbula wa UD. Akaiangalia ile content akasema achana na hii content. Na achana nao vipi, kitu kinaondoka hivi, content haina maadili.
Kitu kinaenda,
Ilikuwa ni content fulani tu hivi ya kuchezea chezea visanamu. Akaniambia kitu kimoja, kwenye maisha yako yote ya sanaa unapoamua kufanya content, hakikisha content utakayoifanya uwe huru kumuonesha mzazi wako. Hiyo unaweza ukamuonesha mzazi wako. Nikamwambia haiwezekani. Akasema basi sio sanaa nzuri. Sanaa nzuri ni ile ambayo lika lolote umri wowote unaangalia. Hiyo itakufikisha mbali kuliko hii. Kwa basi kwa kuwa alikuwa ni mwalimu wangu na ni mentor wangu, ikabidi niiache kwa heshima yake. Japokuwa nilimind kwa muda ule niliona kama ananionea na
Kuna huu ananionea.
Ya hivyo kwa nikaendelea nikapambana pambana. Mwaka wa pili ndo nikatengenezaga sasa content ile ya tafuta hela kukimbia na kitoroli hivi. Ile sasa ndo ikabust, yani Insta, TikTok, status. Kwa sababu
Yani kila ukiweka inaenda popote kwenye social media yoyote.
Yani mimi nime hivi na nikaanza yani yule marafiki zangu sasa wale nipo nao chuo pale. Mwanangu nimeona mama kaposti content yako.
Mama.
Mama yake sasa.
Ah, okay.
Nimeona mjomba wangu kaposti, oh, content yako moja inaondoka, nimeona kwenye group la kanisa. Sasa nilikuwa nachanganya zile tafuta hela, labda tafuta hela, hakuna kanisa wanaomba fungu la 10 kubwa, tafuta hivyo. Kwa zikawa zinapenya maeneo mengi mengi hivyo.
Yaani nyuma nisimulia tu nimecheka.
Tafuta hela ndugu atakuja tu, tafute ndugu hivyo. Kwa ni vitu ambavyo vikawa ni real. Zikaondoka sasa pale ndo nikajua kumbe yule mwalimu alikuwa anamaanisha hivi. Uchekeshe lakini lika lote. Yaani wewe mwenyewe unapa kwanza kuna mtu anakuheshimu, kuna watoto mimi kuna washikaji wanafika nyumbani wanasema labda likizo zile anasema huyu tunasoma naye. Wanamkatalia, huwezi kusoma na huyu bana, unasoma yeye, anapiga simu. Ongea na mama.
Mwanangu naangalia video zako kila siku asubuhi, naingia kwenye account yako naangalia ubariki. Hivyo. Kwa hiyo hapo ndo nikasema na no, kumbe watu wameanza kunizingatia.
Bwana. Kwa hiyo kumbe skuli umepiga mpaka chuo mzee?
Mimi na Bachelor of Art in Film and Television.
UDSM au wapi?
UDSM.
Oh, ulimaliza lini?
Nimemaliza mwaka 2000 na ilikuwa mwaka gani? 2023 ya. Ndio nime school pale.
Na ndo kipindi hicho cha 2023 na ndo mambo yako ya sanaa yakaanzia hapo hapo toka ilivyoenda ile.
Yaani mimi wakati nipo chuo nilikuwa naendelea kufanya, nipo Cheka Tu, nipo wapi napambana hivyo. Kwa hiyo hadi namaliza chuo sanaa sasa ikawa imeanza kunilipa. Kwa hiyo tena ile mambo ya sijui ni mpaka leo mimi kwanza sijachukua hata cheti changu.
Hamna.
Mambo sijui nikatafuta wapi. Nimefanya fanya nani field nini, lakini baadaye nikaona hebu niwaachie ambao wachekeshi na wenyewe wapate nafasi, tusizibe nafasi za watu wakati tunaingiza hela sehemu zingine.
Uachie ambao wafanyaje?
Hawachekeshi au unajua mkiwa mnasoma kuna watu wengine yani unamuona kabisa huyu asipoajiliwa sehemu hana pa kwenda.
Hana pa kwenda.
Kwa hiyo inabidi wewe kama una sehemu ya kwenda wewe nenda kapambane huko, ile nafasi ambayo ungeajiliwa wewe mwachie mtu mwingine ajiliwe.
Sasa ilikuwaje ukaja kukutana na kina Zito na kuna uko nao sasa hivi?
Zito, Mlewa nilikutana nao kwanza nilikuwa nawaona mtandaoni. Kuna kipindi nilibahatika kukutana na clip zao. Then wakati zinaelekea zile Tanzania Comedy Awards, kulikuwa na meeting ya comedian wote. Pale ndo tukakutana. Unajua ile tuna wasanii kuna ile mkikutana. Oya tutaua, oya kuna content yako moja hivi, mkiondoka hapo imeisha.
Imeisha.
Kwa hiyo tulivyokutana nao pale tukasema wanangu inabidi tukutane tu tuue tutafute content.
Kitu.
Kwa tulivyotoka pale ikawa kama imeisha fulani hivi. Baadaye Zito nafikiri na Mlewa, oya vipi tulisemaga tutapiga tupate content sasa. Zito na kauli yake moja, wewe njoo tutapata pale pale. Kwa hiyo mimi nikajitahidi nikaandika content zangu kama 10, nikaenda pale nikakuta na wenyewe nazo kadhaa kadhaa, ndo tukaanza sasa pale kupiga. Tukapiga za kwanza zikaondoka, tukawa tunazishape vizuri. Watu wasema sasa sisi kazi yetu inabidi tutengeneze content ambayo tunaona sisi tunafanya zile na polisi. Sisi tusichekeshe tu. Kwa kuwa tunatumia yani vazi la chombo cha dola au uwepo wa kitu kinachofanana na chombo cha dola.
Tuwe na elimu.
Kuna vitu vingi vya kukemea kwenye jamii. Kwa sisi tujaribu kukemea vitu ambavyo ni vibaya kwenye jamii ila kwa njia ya kuchekesha. Kwa hiyo ndo tukaanza sasa kupiga pale, tukapiga pale. Na Mungu anasaidia. Kama hivi majuzi nimeanza kuona baadhi ya maaskari wanatumia baadhi ya content zetu kuelimishia watu.
Niliona nadhani moja ambayo ulikuwa nadhani ni wewe ulikuwa unaomba msaada. Wewe si ndio ulikuwa unaomba msaada na mwizi? Ulikuwa unaomba wewe ndio unaomba?
Mwizi ndio alikuwa ananiomba mimi msaada.
Anakuomba msaada, Askari akakuuliza pale na nini, ukamkatalia, baadaye unaangalia akaondoka na mali yako, ukaanza kumwita naye askari. Askari akamwambia na sheria, naona pia kuna polisi aliposti pia ukashukuru, uka appreciate.
Yeah.
Okay. Hii kwa kiasi gani imeongeza pengine ukaribu na watu au mamlaka za serikali kwa hiyo content ambayo unafanya za namna hiyo? Maki nimeona ile response ya yule askari.
Hiyo peke yake nafikiri haijatosha kuongeza ukaribu. Ukaribu tu wanaotupa sisi wa usalama, yani wewe kuwa salama, kufanya vitu kwa uhuru, lakini pia kama wanaangalia na mpaka wanafanya, manake wenyewe wapo karibu zaidi na mimi kuliko mimi kuwa karibu nao.
Ndio.
Mimi nafikiri wapo karibu na mimi kabla hata ya hiyo. Na ndio maana kila ninachofanya wanaona na wanaona, kumbe hichi pia tunaweza tukatumia kuelimishia watu. Nafikiri hiyo pia ina
Inawezekana kuna mwingine ku DM bwana, Ndutu, sasa hivi kwa nini msingefanya kitu hiki na hiki? Unajua kuna mwingine anaweza hata kiongozi wa serikali akawa amependa idea yako, hata akaku-DM kukupa ushauri juu ya jambo fulani, nikiwa na maana hiyo.
Aha, sijapata DM ya hivyo. Na mimi ninachoona ni wananifollow.
Okay.
Naona viongozi wakubwa wa serikali, mawaziri wananifollow. Kwa hiyo nafikiri wanapendezwa na ninachokifanya, wanahitaji kukiona kwa ukaribu zaidi. Na nafikiri bado hawajapata kitu cha kuniongezea.
Yeah.
Ni wakati wenyewe bado kwanza kuchukua vyangu. Nafikiri watani DM tu, kuna siku naweza nikakosea.
Ndio.
Sasa kijana, njoo kwanza huku tukushauri.
Wataku-DM katika style hiyo.
Kwa sababu ujue mzazi sometime unapofanya vitu vizuri anaweza akakwambia unafanya kitu kizuri au akakuacha.
Au akakuacha.
Ila utakapoteleza ndo anakuambia sasa hiyo njia unaenda sio.
Hiyo uongo.
Ulikuwa unaenda vizuri ila huku.
Kwa hiyo nafikiri bado nipo kwenye njia sahihi na ninaendelea kuwa hivyo kama Mungu atakavyonijalia.
Sawa sawa. Wakati mnatengeneza comedy yenu ama mnatengeneza content, huwa mnazingatia kuhusu watu wengine? Let's say unawaza content ya mwizi anaiba hapa, anafanya maybe mwizi pengine ataiba hapa, wakati anaweza kuiba tu kuna gari itatokea atakatwa mkono, sijui vitu kama hivyo. Huwa unawaza kwamba content kama hii itakuwa imefanywa na mtu mwingine? Huwa mnafikiri hilo ama inakuwaje? Au ikija tu hapo hapo unachukua mnaenda nayo? Au mnafanya research kwa wengine?
Hapa yani mimi kitu kinachokuja akilini cha kwanza siwazagi kama kuna mtu mwingine amekiwaza, sababu sisi tupo wengi.
Kuna coincidence?
Ni vizuri, ni vizuri na zinatokeaga. Kuna wakati mimi nimeandika content unashangaa mtu fulani kaipost, na mimi nimeiandika nasema naishuti kesho,
Na, yani huwa unafanyaje sasa?
unafuta. Sababu mimi ni mtu ambaye sipendi kufanya vitu vya kufanana. Yaani mimi naamini bado akili yangu nina content nyingi sana za kufanya kabla ya kuanza kuiga za watu. Kwa mimi huwa naanza kufanya, alafu baadaye ndo naona na watu wanafanya. Ndio maana baada ya sisi kuanza kufanya zile content za kiaskari, ukifuatilia mtandaoni sasa hivi utakuta comedian wengi na wenyewe wanakamatwa na askari. Kwa mimi ile na fly nasema okay, kumbe naweza nikafanya kitu na wenzangu wakaiga. Mwisho wa siku mnaenda nayo, maji na mafuta yanajitenga, vya kuiga waga havifiki mbali, vinaisha njiani. Wewe unabaki unaendelea na quantity yako na quality yako ile ile. Unapiga hivyo. Kwa hiyo mimi sifikiriagi kama kuna mtu anawaza kama mimi.
Okay.
Kama ikitokea nataka kupost nikaona amepost, naacha kupost yangu. Yaani isije ikaonekana na mkopi. Japokuwa kuna wakati unafanya afu unaona kuna mtu anakuambia, "Ah, umekopi kwa fulani." Unaenda unaangalia kwa fulani, unapitia, ukiona unasema okay, mawazo yanafananaga. Kuna wakati vitu vinatokea, sio kwetu, hata kwa wasanii wa muziki unaona mtu katoa nyimbo fulani, ila unasikiza na kuna nyimbo fulani.
Naona melody inakaa kama ile ile.
Ya, kwa sababu mwisho wa siku mimi nafanya vitu vingi ambavyo ni relatable kwenye jamii. Na kwenye jamii ndipo wanapoishi pia wasanii. Kwa hiyo kuna wakati unafanya kitu na mtu amekifanya, kikitokea kimefanana basi pia unaona kumbe nawaza vitu ambavyo ni current.
Unadhani elimu uliyopata hiyo ya sanaa ina mchango mkubwa katika kazi yako unayofanya sasa hivi?
Sana. Sana. Yaani wa kwanza ndo kama huo. Sababu mimi nimesomea hivyo, nimesomea kutengeneza maudhui ya both kwenye film na kwenye TV. Kwa hiyo maudhui mimi nayotengeneza, yani hata comedy yangu ukiipitia ni comedy ambayo haina maswali mengi. Yaani mimi naweza kukwambia hivi, chukua simu yangu hapa, mwekee page yangu mtoto wako. Na hakuna clip utasema hiyo toa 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 toa. Kila clip ina ujumbe. Ni chache sana zinatokeaga tu zile sasa unasema ah, hebu watu hapa tuwachokeshe. Kwa hiyo kwenye comedy yangu 85% kuna ujumbe, 25% ndo kuna utani usioumiza.
Utani usioumiza.
Yani usioumiza wala usiovuka mipaka na maadili ya Tanzania. Kwa hiyo nafikiri hiyo ni faida mojawapo ya elimu.
Okay.
Elimu inakufanya kuelewa, sio kupata nafasi ya kuajiriwa, kuelewa na kujielewa wewe, kuelewa jamii yako na kujiamini kwamba naweza nikafanya kitu fulani pasipo kufanya kitu kibaya na bado watu wakaelewa na wakapata ujumbe.
Hupatagi changamoto unapokuwa na wenzako kwa wewe, kwa maono yako ambaye tayari una hiyo elimu? Kwa sababu naamini degree sio kupata tu elimu uliyopata, lakini kuna namna ambavyo upeo wako wa fikra umepanuka katika maana IQ, unasema una broad mind, una uwezo mpana wa kufikiri masuala yako katika engo yako au katika sanaa yako. Hupati ugumu kufanya kazi na wenzako ambao pengine hawana kiwango hiko cha elimu, katika maana unaweza kuwa na perception hii, mtazamo huu, au mwenzako na mtazamo huu?
Nikipata ugumu maana yake elimu itakuwa bado haijanisaidia. Yani uzuri nimesomea sanaa, na moja kati ya kitu ambacho elimu yangu mimi inanielekeza ni kubadilika kulingana na mazingira. Yani mimi nikija kwako nikiona wewe ni mtu ambaye nikikushauri hushauriki, na mimi nakuwa kama wewe, wote mimi na wewe hatushauriki. Umeona? Yani ili twende, kwa sababu mimi nimekuja kwako tufanye kazi.
Tufanye kazi. Na kuna kitu umekiona kwake.
Lakini una misingi yako ambayo Kuna misingi yako ambayo unaona hii kukubadilisha sio leo wala kesho. Kwa hiyo inabidi mimi nibadilike niwe kama wewe. Tufanye kile kitu ambacho mimi nakitaka kwa njia ambazo wewe unaziona ndo sahihi. Nikisha kipata kitu changu unabaki na ubishi wako, naendelea na elimu yangu.
Ila kwa muda huo ukiona ushauriki wote mnakuwa mshauri.
Wote tunakuwa tushauriki. Mimi nikifika kwenu nikakuta mnalia, na mimi nalia. Yaani sianzi kusema eti oh jamani ujue sasa hivi hatuli, nikiambia wa jamani tunyamaze. Ah, oh wewe hujui tu jamani, si bora tulie. Da, ise kwani imekuwaje? Aise amekuja hapa mtu akatuibia buku. Ah, kumbe ametuibia buku.
Yani hivyo. Kwa sababu dunia sasa hivi ni ngumu sana kuingia kwenye mifumo ya watu na kuibadilisha pasipo kutaka wenyewe. Kuna watu wapo kwa sababu zao. Kwa hiyo naangalia tu hapa mimi nikibadilika napungukiwa nini? Sipungukiwi chochote. Ninachokitaka kitatimia, kitimii. Kitatimia, okay. Nabadilika dakika 2.
Dakika 2.
Unakiwasha. Ukitoka hapo unarudi na uzima wako. Ukifika kwa watu wazima unakuwa mzima sasa.
Hatari kabisa. Da, I say, Ndutu, pengine sasa wewe unafanya hiyo sanaa yako huko pia kwenye upande wa stand up comedy. Natamani kufahamu pengine ugumu unaopata kwenye kuandaa sasa content za stand up comedy. Mimi nahisi kama kuandaa content za stand up comedy ni ngumu zaidi kuliko hata content hizi zingine za unazoigiza kwa kurekodi.
Ya, ni kweli, kwa sababu ugumu wa kwanza stand up comedy ni kwamba unaandaa kitu ambacho utaenda kumfurahisha mtu mkiwa mnaonana hivi. Yaani hapo hapa pa kucheka amecheka, hajacheka kazi ni ngumu, Ehe.
Unaona kabisa hajacheka.
Na ni dakika chache, ila hivi vyetu vya mitandaoni clip moja mzikaishuti mara 100 ila audience haoni.
Ndio.
Umeona? Mkaishuti mara 100 audience haoni, bado mkaja mkaedit, mkaona kama hata cheka vizuri, mkatia saundi za kucheka, yani zimfanya motivatike kucheka, umeona? Alafu huko ndiye anaiona yupo kwao, acheke asicheke atajijua.
Wewe ushamaliza.
Wewe huku ushamaliza. Kwa hiyo comedy inaanzia hapo ugumu, unaanza kuwaza kwenye kuandaa, niandae kitu gani? Umekipata ndio, ukakijaribu hivyo. Kwa hiyo kuna ugumu kwa kweli, kwa sababu pia inahitaji muda. Comedy, stand up comedy pia inahitaji usome vitabu vipo vya stand up comedy. Usome mind ya watu, kwa sababu kuna muda unaenda pale kabisa pap, unaiona tu ya audience, unasema hii audience hivi vichekesho nilivyoandaa hawacheki. Yani unaiona tu kabisa
Kumbe kuna muda unaangalia tu mazingira, hawa.
unaona kabisa Hapa nimekuja kuchekesha kuhusu harusi, mbona wote hawa hawajai kuoa hawa? Kwa hiyo umekuja kwa sababu stand up comedy ni maisha ya kila siku. Kwa hiyo unaweza kusema leo naenda kuzungumzia maisha ya shule au maisha ya JKT. Unafika hivi unaangalia kweli wameenda JKT hawa, unapiga tawii hawaitiki, una kazi ipo. Kwa hiyo hapa uwezo kaambia watu si JKT, mnakumbuka kuna moja wii sana mtu hawaijui. Kwa hiyo inabidi ubadilike haraka, utafute kitu cha chap uwachekeshe hata dakika zako 5 ushuke. Tofauti na hapo wanaconclude hajui kuchekesha, hata kama ushachekesha miaka mingapi, ameishiwa siku hizi. Umeona? Kwa hiyo ugumu wake wa kwanza unakuwa upo hapo. Kwa hiyo inahitaji muda usome pia mwenyewe upate material ambayo ni relevant, kwamba naenda kuzungumzia hichi kitu kwa ile audience naenda kukutana nao Mlimani City, nikiongelea kuachwa sijui au mahusiano sijui nini au wazazi, wanakuwa wanajua hivyo.
Ishatokeaga unachekesha afu wamba hawajacheka ni wametulia na kuangalia tu wamekutolea macho?
Namshukuru Mungu hajawahi nikuta. Yani hiyo kitu ni moja kati ya vitu. So mimi ni mtu ambaye yani si nikwambia ni Mungu tu anasaidia. Ya, lakini inatokea ni ile unaanza kupiga kitu fulani unaona nakikataa na hama hapo hapo.
Hapo hapo.
Yani sitaki kukomaa nacho. So kuna vitu vingi nitatania, nitaingiza mada yoyote hivyo. Yani Mungu amenisaidia hicho kitu. Lakini najua kuna siku katatokea, kwa sababu stand up comedian yoyote kutokuchekesha waga ni hali ya kawaida. Yani inatokeaga tu, kuna wakati unakuja material ni noma, ila unakuta audience kwa muda huo haipo tayari kusikiliza hayo material au kuyaelewa. Kwa hiyo unaongea unakuta wanakuangalia tu, okay. Hayo hayo tena ukiyapeleka kwenye audience nyingine wanacheka. Kwa kuna wakati inatokea.
Kitete vipi unapotokea viongozi wakubwa serikalini kama hivi rais, waziri mkuu, mawaziri, banani, watu wakubwa kwenye mashirika, ma CEO, hamnaga kanamna kama kale kahoma fulani hivi, wasiwasi?
Sisi tunaitaga stage fever. Yeah.
Kama sisi tuna mic fever.
Sasa sisi ni stage fever. Sisi bwana show yoyote, yani sisi tulivyo show yoyote, kisha sikia ni show. Utazunguka ili kifika muda wa show, yani kuna stage haijazoeleka, yani kila siku ni wapi ya stage-ini. Kwa hiyo kana kuaga ipo kwa tetemeko. Hasa kila mtu huaga na namna yake ya kupambana nako. Yani mi binafsi kanaishaga nikishashika hivi mic. Yani nikishaitwa on the stage, Ndutu, nikasimama pale nikaingia nikacheza cheza tu kidogo, mzee.
Ukishaongea. Na watu wakupa ushirikiano.
Maisha. Yani ila nikiingia pa, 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 pa. Makofi. Tunapoteana. Ila mara nyingi Mungu anasaidia, nina namna ambayo nikiingia at least huwa watu wana show response. Baada hapo nabadilika, tunaongea tena kama washikaji, nikishuka imeisha.
Nani alikuvutia kufanya hiyo stand up comedy Tanzania?
Tanzania.
Eh.
Aliyenivutia kabisa hakuna, ila kuna nilikuwa naambiwa Joel Master. Yaani unajua zile maana mimi wakati nipo advance nilikuwa MC wa shule, pia nilikuwa MC wa kanda ile KYCS hivyo. Kwa hiyo mimi ni mtu ambaye nilikuwa nikiwa MC vichekesho vichekesho vingi, naongea stories za hivyo burudani. Sasa unajua ile advance watu wametoka mikoa tofauti tofauti, ndio watu wanakaa. Kwa hiyo inabidi ukienda uende da uende Cheka tu. Ah, Cheka tu naendaje mwanangu, mimi mambo ya shule. Ah, kuna mtu anaitwa Joel Master pale na yeye ni mwanafunzi kama tena yupo form 6 kama sisi. Ah, Joel Master. Kwa mimi nikawa najua da kuna mtu anaitwa Joel Master.
Joel Master wakati alikuwa kidato cha 6?
Eh.
Okay.
Yaani Joel Master mimi tulikuwa naye darasa hili moja.
Oh.
Kwa hiyo kama vyepesi yeye kuni inspire sasa. Kumbe kuna mtu anafanya mimi mpaka kunaona kasi au kama vipi acha shule nenda da. Ah, nikasema Kigoma.
Mkoa gani alikuwa? Okay.
Kigoma Nyarubanda High School.
Okay.
Kwa hiyo hadi nakuja hivi Joel Master kweli nikajaga nikamuona akawa anapambana naye, bahati mbaya au nzuri baada ya kumaliza form 6 alipataga zero kwa kwenda advance nani chuo.
Chuo.
Yeah. Kwa hiyo mimi nikawa namwangalia sasa Joel Master. Alafu pia Joel Master ni mtu ambaye nimekaa naye kwa ukaribu. Ni mtu alikuwa anani-inspire vitu vingi. Yaani unajua si wengi ambao tupo da hivi tuna hustle nini. Hamna wale watu unajua kuna watu ambao wanashikwa mikono alafu kuna nyie sasa ni self made. Kwa hiyo sasa ni kama hao akina Joel Master, oh mwanangu tupambane inawezekana. Kwa hiyo una Joel Master akifika pale na mimi nitafika. Hivyo hivyo. Lakini kusema kwamba kuna ile eti namwangalia sasa fulani amefanya kitu hichi, mimi sipo. Yaani mimi napenda nijitoe mimi kwanza. Yaani muda wa kuanza kuangalia watu bado. Na vitu vingi vya yani vingi vya kuilisha Tanzania. Kwa hiyo na mimi kitu sipendi kumwangalia mtu ni kwamba nikimwangalia naona kuna uwezekano wa kumkopi.
Okay.
Kwa hiyo sitaki sasa kumwangalia.
Ndio, yeah.
Yaani mimi nataka ukiniona sema ah, huyu amewaza nini? Hichi kimetokea wapi? Yaani mpaka pale ambapo sasa nitaishiwa ndo nitaanza kukopi mpaka mtakoma.
Sawa sawa. Katika kuhudhuria stand up comedy yako ilishatokeaga umeandaa material kama ulivyotuambia, umeandaa material ukafika on stage mambo yamekuwa ni tofauti, ikabidi ubadilishe material yote ambayo utaongea siku hiyo, content. Ishatokeaga hiyo kweli?
Hiyo nimefika papa pa.
Yaani ushaandaa kila kitu. Unafika unatazama stage una
Baadhi yanatokea kwa sababu mimi siendagi na kitu kimoja. Yaani naenda na backup. Unafika unaanza hichi unaona hawajakielewa, napiga gia angani.
Unabadilisha gia angani.
Angani unamtania mtu au unaanzisha kitu kinatokea kitu chochote, unapita nacho unarudi kwenye matilio yako, unatia muziki mwisho unashuka. Mimi sipendi kwenda na kitu kimoja kwa sababu naogopa hicho. Yaani lazima unajua kabisa unapotembea popote. Ndiyo safari ni inahitaji mafuta lita 1, tembea na lita 2.
Ndio.
Kuna wakati unafika sehemu unaambiwa njia imefungwa, zungukia ya huku. Umeona? Kwa hiyo napenda mimi natembea na vijoke vyangu vya pembeni ambavyo najua hizi zikikataa nagusa hii, napiga huu muziki, nashuka.
No, I say. Basi sawa sawa. Kuna msanii mwenzako yoyote ambaye umeshafanya naye, umepanda naye kwenye stage au labda umekaa tumemtazama ikamtokea hiyo kwamba mwisho wa siku amechekesha lakini wapi mambo hayajaenda?
Wengi.
Hamna bwana.
Wengi, yani hiyo kitu sisi ni kawaida. Yani sio kwamba mtu ajui, ni kawaida kama nilivyokuambia. Kuna wakati tu unakuja na material, audience haina experience nayo. Yani umeona mfano labda mimi nianze kukwambia da unajua chuo bana. Ukifika chuo sijui kuna auxiliary polisi au mambo, unakuta audience iliyopo pale ni watu hawajafika chuo, ni watu labda wamesoma chuo akina auxiliary polisi na polisi wa kawaida. Kwa ni ngumu, ila ukitoka nayo ukapeleka UD wanacheka. Kwa hiyo kuna wakati inatokea tu audience haijakuelewa, kuna mtu anaingia na material, audience ndio imeingia bado haijasettle vizuri, unakuwa ni wa kwanza wa kwanza, kwa hiyo bado anakushangaa una ikatokea wapi. Umeona? Zinawatokea wengi sana sana sana.
Okay.
Yaani hata mimi pengine ningekuwa singine na jokes nyingi ningeisha nikuta.
Inabidi kufunika funika na jokes.
Sasa mimi si unaona tu pap, hiyo ameikataa. Naacha. Napiga ya pili wanaikubali, ya tatu labda unaona kataa, unaachana nayo, unagonga nyingine, unagonga nyingine, una. Kwa na mimi ningekuwa naenda na labda na hiyo moja. Nilikuwa nakataa, si tunahitaji ile kutoa ushauri. Ukiwa uchekesho unakuwa kama unatoa ushauri. Unamaliza kutoa ushauri unashuka.
Kwa kumbe ndo mbinu zenu hizo eh? Tumeshaanza kuwashtukia. I say. Na sasa hivi sasa wewe unapofanya kazi ya unavyorekodi hizi comedy zako zingine za mtandaoni. Tayari una kundi lako ambalo unafanya nalo kazi ambalo liko chini yako au?
Mi bado sijawa na kundi.
Ndio.
Sema nina wanangu ambao tunafanya kazi kama timu.
Okay.
Yani kama vile akina Mlewa, akina Zito, akina Mapungo hivyo, kuna mama yule tunashuti naye Bishola Sinza, wakina Ayubu na wanao, yani bado sijawa na kundi kabisa eti oya sasa sisi ndo kundi gang gang. Tuna team tu hizo tunafanya nao kazi hivi. Na kuna washikaji tu ile kama mablaza mandugu hivi.
Naziona sana nyingi mna post post Instagram. Sasa Instagram kuna namna ina benefit yao.
Tofauti na matangazo, Instagram kwa kwetu bado haijaanza kulipa. Sema ni mtandao ambao kibongo watu wamesha decide kwamba ukiwa kule una followers wengi wewe ndo star.
Yeah.
Yaani bongo ndo wamesha decide hivyo. Kwa kama na wewe ni una vitu vyako lazima utakuwa na Instagram account. Ndio maana hata rais wa nchi mwenyewe ana Instagram account. Kwa hiyo ni sehemu ambayo tunakuwepo, tunaendesha shughuli zetu ili sometimes tupate matangazo 200 300 zima.
Okay, sawa sawa. Kwa ndio maana mnafanya hivyo. Lakini sasa kwa namna yenu ambayo mnafanya baada ya kuposti kule Instagram, haina maana kwamba content hizo pengine mnazipeleka sasa ni YouTube ili kwa ajili ya kupata mapato ama inakuwaje?
Zipo ambazo zinaenda YouTube na zipo zinazoishia Instagram, kwa sababu content nyingi za Instagram zinaishia sekunde 50, 60, zingine zikienda sana hadi dakika 3. Ambazo hizo ukipeleka YouTube ni shorts. Shorts sasa hazijaanza kulipa kivile. Content za YouTube ili zikulipe vizuri at least zianzie dakika 5, 8, 10 na kuendelea. Kwa sasa tunachopambana sasa hivi, wengine ndio maana unapo busy. Una muda ushoot, unaandaa content za Instagram, unaandaa content za YouTube, unapambana. Kwa hiyo kuna siku unajua kabisa leo ni siku ya kushoot za huku, leo ni za huku, za huku. Na shida ya YouTube inahitaji muda ufanye pre-production, uje ufanye production na post production. Uanze kusumbua na material yamefutika bana.
Uanze kupambana na maeditor huko. Shughuli unayo.
Ni noma sana.
Huko weka watu kambi na nini na nini.
Yani hivyo sasa, yani ni changamoto kwa kweli. Hela haipatikani kirahisi.
Hela ngumu. Haipatikani kirahisi na bado no, tumia kutolea. Zipo hizo kutana nazo?
Zipo, kama mwanaume usipokutana nazo utaanza kuomba wewe.
Aisee, hatari kabisa. Kwa Tanzania hapa nani ni best comedian wako sana sana sana?
Mimi. Ni mimi mwenyewe.
Wa pili?
Wa pili. Mchekeshaji anayenifuata mimi. Hamna mchekeshaji bana, ni mimi.
Watatu?
Yaani sasa kuna watu na wakubali, yani ukisema nijitoe mimi. Kuna watu na wakubali na kwa sababu. Mfano my brother Azaboy. Azaboy ni noma sana.
Mzee wa Mpimbwe.
Yani ni sio tu yani nje yani
Ya, tena namtafuta nadhani suri itakuwa naye hapa.
Kitu kinachomfanya mimi kwangu, kitu kinachomfanya awe bora ni mchekeshaji afu ana roho nzuri.
Okay.
Yani mimi napenda sana watu ambao tunafanya kitu afu bado tuna roho nzuri kwa watu. Yani hatuna zile roho za kwa nini, hatuna vinyongo, ni mtu ambaye ana uwezo wa kujitoa kwa kitu cha mtu. Pasipo kuangalia sijui mimi ni brand, mimi ni nani, yani anaheshimu kwanza, kuna utu kabla ya sanaa.
Ndio.
Na mwisho wa sanaa utu huaga unabaki vile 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 vile. Kwa hiyo huyo nahisi ni mchekeshaji bora sana kwenye maisha yangu kwangu. Lakini pia kuna timu yangu ile nafanya nayo kazi. Mlewa.
Kina Mlewa, Zito.
Kina Mlewa, Zito, noma sana. Ni time tu bado haijaamua, yani ni time tu bado haijaamua, lakini ni noma.
Okay.
Noma sana. Zito noma. Yani mimi nakwambia ni time tu haijaamua. Napenda sana mimi watu wanaokuja na content natural. Yani yake, yani ni yake unaionea kwake hata kama ni ndogo. Noma sana. Wengi unakutana na content unaiona leo Tanzania, kesho unaiona Nigeria ilipostiwa miezi mitatu. Asa, ya.
Kwa hiyo copy and paste inakuwa.
Zipo nyingi sana.
Kumbe
sana kaka, ni nyinyi tu amfuatilie.
Tunaona jamani mnoma, kumbe katoa kitu toka Nigeria.
Unakutana Nigeria kumbe kule waisha share sana.
Du. Nice.
Lakini wapo watu hivyo, Ala za noma, Mlewa noma. Noma pia. Noma sana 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 sana.
Okay. Sawa sawa. Vipi ndugu yangu, ushaoa wewe? Ushaoa?
Kuoa?
Ndio inaitwa kuoa hiyo. Mbona kama unisikii vizuri?
Mimi nina mke na mtoto ya.
Okay. Mmefunga ndoa kabisa ama ni unaishi naye?
Bado ndoa bado.
Sasa mbona unamuita mke basi?
Yani ujue, ngoja nikwambie, mimi kwa mimi ninavyoamini. Mke au kutokuwa mke ni perception ya mtu. Kuna mtu anafunga ndoa na mtu, lakini yani si ngwambiaje, ile thamani ya mke na mme haipo.
Haipo.
Na kuna mtu hajafunga ndoa ila kuna zaidi ya hiyo thamani ya mke na mme.
Okay.
Kwa mke au mme sio ndoa tu. Ndio maana unakuta kuna watu wapo kwenye ndoa sijui, lakini ndoa zao yani ni hazieleweki. Na kuna watu hawana ndoa ila ni ndoa. Yaani si umenielewa? Kwa hiyo hivyo
Wanafuata misingi ya ndoa yani kama inavyokuwa.
Ipo kama ilivyo. Ina amani, wanajaliana, wanasikilizana, wanasali, wana watoto wao wanawalea kwenye maadili bora.
Okay. Okay. Safi.
Kwao imechobaki ni baraka. Ni mke na mume.
Okay.
Kwani serikali inatuambia ukiishi na mwanamke ni miezi mingapi anakuwa mke wako?
Miezi si ni 6, si ni mwaka sasa hivi.
Umeona? Kwa serikali yenyewe inatambua ukikaa kuna muda ukifika mmeishi na huyo ni mke.
Kitu kama hicho.
Sasa huwezi ukaishi na demu na mtoto wako sijui umeishi naye unamgharamia, sio demu. Mademu hapo huko mtaani mmekutana mnaachana.
Na sasa hivi una muda naye gani huyo ambaye unaishi naye sasa hivi mwanamke wako? Mmekutana toka kipindi hicho chuo ama baada ya kazi?
Chuo. Si ni miaka mitatu sijui nafikiri.
Okay.
Yeah. Na 2000, mimi nimemaliza chuo mwaka 2023. Leo 25. Kuna miaka kama mitatu hapo katikati. Yeah.
Ah, okay. Ukutana naye, lakini ukutana naye ukiwa chuo.
Chuo. Ila nisitoke chuo hivi hivi.
Na mpaka Okay.
GPA ikiwa ndogo unaiongezea vitu.
Kwa hiyo naye alikuwa mnasoma naye nani moja?
Yeah.
Course moja. Okay.
Tunasoma naye.
Kwa hiyo naye sasa ni msanii ama inakuwaje?
Yeye ni mwandishi wa vitabu.
Hiyo mwisho wa siku pia unakuwa na taaluma, unakuwa na uwezo wa kuandika vitabu, unasomea pia hiyo hiyo?
Ile ni kozi ya sanaa in general.
In general, yeah.
Sawa. Sasa waandishi wa vitabu sisi pale tunasoma hii production ya film, yani production in general. Kwa hiyo kuna ile special inaitwaje sijui specialization, kuna mtu unakuta labda ni script writer.
Na specialize kwenye eneo fulani.
Sasa au waandishi wa miswada ndo wana uwezo wa kuandika hata story hizi novel, riwaya, sijui nini hivyo. Kwa hiyo yeye alikuja na hiyo idea ya kuandika vitabu, ni mpenzi wa kuandika vitabu. Kwa baada ya kumaliza pale anaandika script, anaandika vitabu na vitu vingine.
Okay. Ah.
Lakini pia ni naye ni mtu wa production pia. So anafanya ma voice over hivyo, yani vitu vingi vingi.
Ameshakuandikia story kadhaa kwenye kazi zake.
Hapana, stori zake anaandika za Kiingereza sana.
Sasa inatafsiriwa tu basi.
Unakumbuka nimekwambia mimi napenda nitoe vyangu.
Sawa sawa. Sio kwenye kushauri.
Ana stori zake kali sana anafanya. Noma. Anaandika, kuna kitabu anataka achieve karibuni. Stori zake pia alikuwa anaandika mshuti chuo. Sasa uzungu ni mwingi.
Ya, uzungu mwingi.
Yani mimi naona anakuja hapa nini.
Zeze nyingi. Wewe unataka OG toka kwako mwenyewe yani.
Mi kazi yangu waga ni nikipata story namsikilizisha. Hii unaionaje? Ah, hii kali. Au mimi naiona mbaya, hii kali, hii wewe post itaenda sana. Na ukipost inaondoka. Kwa hiyo waga tu ana confirm baadhi ya vitu vyangu.
Ah. Show gani ambayo I say ulifanya kwako unaona bonge moja la show ambayo kama utaisahau katika maisha yako?
Ambayo nilifanya bonge la show.
Yani unaona hii show hii babu kubwa hii inakaa.
Ah, hiyo show bana nilifanyaga ilikuwa mwaka wa kwanza chuo. Ilikuwa ya Unicomedy. Ndio show yangu ya kwanza ya stand up comedy.
Hamna bana.
Nilifanyia London Lounge. Ile show ilikuwa kubwa kwa sababu
London Lounge external eh?
alikuja hiyo lecture. Yani kama kunisapoti. Wakaja wanafunzi wenzangu kama 30 na ngapi. Yani ni show ambayo noma sana, afu enzi hizo hata sijajua kuchekesha vizuri, ila wenyewe waliniamini. Kwa hiyo ile kanipaga nguvu, nikasema kama director aliacha vitu vyake dokta kabisa, akaja akakaa pale amewalipia wanafunzi tiketi toka mapicha picha. Nikasema noma. Kwa ile naikumbukaga mpaka leo.
Okay.
Hizi zingine zipo tu.
Ah, hizi zingine zipo tu. Kwa ndo ile tu pekee ambayo naikumbuka, hizi zingine.
Ile ni kubwa, sio kwamba nilichekesha sana, ila ilikuwa na upendo sana wa watu.
Okay.
Yani ni ile sasa mtu anakuambia oya, yani labda ile wewe ndo sijui naweza kutangaza, sijui niweze. Unaweza bwana, unaweza. Umeona hivyo wanakujaza sasa yani unajua hamna kitu kikubwa duniani sisi tunapenda, sio sisi, mimi napenda kama upendo.
Yeah.
Yani upendo mi kwangu ni kila kitu. Yani wewe unaweza ukanipa laki, ila kama hujanionyesha upendo bro, yani naona wewe snitch. Hapana. Mimi napenda sana watu wenye real love. Sababu upendo blaza haufi, ila hela inaisha.
Hela inaisha, sure.
Ehe, alafu binadamu tulivyo, watu wanaotufanyia mabaya tunawakumbuka sana kuliko watu wanaotufanyia mema.
Okay.
Kwa sababu gani? Mabaya yanaumiza zaidi kuliko mema. Kwa mtu anayekufanyia mema na akaendelea kuwa mwema kwako, ukimkumbuka hata Mungu anakubariki pia.
Okay.
Kwa mimi na appreciate sana ile show. Ni show ambayo sikulipwa hata 100.
Hiyo show sikulipwa hata 100.
Hata 100.
Na sikuchekesha tile sana. Nakumbuka ndo nimetoka zangu Kigoma, nimevaa kashati kangu ka kitenge na kasuruali kangu ka satini. Ila ile love sasa walionionyesha ile ni kitu ambayo walifanya, oya mimi naweza mwanangu. Kwa hiyo tokea pale uniambie eti hujui kuchekesha ni wewe. Lex aishaga sema mimi nachekesha na nilinunua tiketi akaja kuniona.
Ni wewe. Eh bwana.
Basi kwa hiyo ni show yangu kubwa sana.
No, I say hongera sana ndugu yangu. Da, I say mwanangu Ndutu, tumepiga mastori mengi sana hapa. Na tamani sana kufahamu pengine kwa kumalizia malizia, pengine una lipi la kuambia kwanza kabla kuambia watu wako ambao mnafanya nao kazi na wengine ambao wanakutazama. Pengine katika sanaa yako ambayo unafanya, wasanii gani ambao pengine unatamani kufanya nao kazi sasa hivi?
Sasa hivi sitamani kufanya kazi na msanii yoyote.
Hamna bana.
Tamani.
Si kuna watu ambao pengine una admire au kuna unafanya, jamaa huyu anafanya hivi nikiingia mimi hapa itakuwa babu kubwa sana.
No. Kwa sasa hivi hapana. Mimi mtu ambaye nilitamani kufanya naye kazi nishafanya naye ni Azaboy. Basi. Lakini kwa sasa hivi mimi sio mtu tu napenda kufanya kazi na mtu kwa sababu nimempata kirahisi ama sijampata kirahisi. Mimi nafanya kazi na mtu kama content yangu naona ana fit. Yaani nikiona hii content hapa akikaa huyu tunaua. Tunaua, haijalishi una namba hauna namba, ndo tutafanya kazi. Kwa hiyo sijapata content ambayo itasema eti namtaka fulani. Mimi na rafiki yangu mmoja anaitwa Gansey ndo aliandaa hiyo show ya Unicomedy na wenzake. Tokea 2010 na 2020 sijawahi fanyaga naye kazi. Ni mwanangu, hata jana tulikuwa naye. Na tukikutana, hivi wewe kwa nini hatuna clip? Naambia sasa tutapata clip ambayo hatuna content inayotuunganisha. Tutapata tu, tutafanya. Azaboy mwenyewe ni mwanangu tokea amekuja ile walifanya Comedy Search ilikuwa 2010 na 2010 ilikuwa 2010 20 nafikiri hivi. Hatukuwahi kufanya kazi mpaka tumekuja kufanya kazi mwaka jana. Baada ya kupata ile content ya mjomba. Na nikaangalia kwenye comedian wote nikasema Azaboy akikaa kama mjomba ataua, na akaua kweli.
Na akaua kweli.
Kwa sasa hivi sioni comedian yoyote ambaye anafiti kwenye content zangu zaidi ya kina Mlewa, mama yule nafanya naye za Bisho wa Sinza. Yaani hao unaona nafanya nao sasa hivi wanafiti au content zangu zimewahitaji. Lakini wengine labda wenyewe ndio watamani kufanya kazi na mimi.
Okay. Kuongezeka kwa wasanii wa comedy ya nchini kuna ipaisha sanaa ya comedy ama kuna ishusha?
Kunaipaisha, ndo kukua kwenyewe.
Kuna wengine uwezo wao unaona kabisa kabisa huyu mbona kama anazingua.
Sasa mimi haitakiwi nione wanazingua, audience ndo itamuonesha unazingua ama uzingue. Yaani mimi ndio maana nakwambia sanaa ilivyo, sanaa hainaga mipaka wala hainaga formula kwamba ili uchekeshe lazima ufanye hivi ufanye hivi. Sanaa ni ubunifu.
Kuna jamaa mmoja huko namuonaga yeye kazi yake anaimbaga nyimbo za yani ni kulia tu, yani beat afu analia tu afu inaendaga views milioni 2.
Wewe ukiona hivyo una feel nini?
Yule jamaa na huwa anachekaga.
Basi ndio ubunifu wake.
Yaani beat afu ndo imeenda afu ndo watu wameipokea.
Na ni kali.
Sasa jamani hii imekaaje kitaalamu?
Ndo comedy. Yaani unajua hiyo ndo sanaa. Yaani sanaa haina mipaka. Ukiona inaondoka Nilikutana clip yake ile ya noma, niliona clip yake moja.
Kwanza umeshamjua huyo?
Hiyo ndo sanaa. Sanaa haina mipaka, chochote kikubwa tu usivunje maadili ya society yako. Yaani lazima ujue nipo kwenye society yangu ninapenda nini na ipendi nini. Na kuna vitu vingine sanaa unaweza ukafanya ukawa mbele ya muda. Yaani unafanya kitu watu wakipokea sasa hivi wala unai vipi, mbona mzinguaji nini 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 nini, sawa? Lakini kuna muda utafika generation itaona huyu alifanya hichi kitu mwaka 1900 na ngapi?
Udadadeki.
Mbona ndo kinafanyika sasa hivi? Yaani si umeona, ndio maana kwenye historia kama umesoma soma, Remmy Ongala aliye kufungiwa nyimbo yake kisa alitaja jina la Kinga kwenye nyimbo. Lakini sasa hivi si zinatajwa kwenye matangazo. Umeona? Kwa hiyo yeye alikuwa mbele, yani yeye alikuwa mwaka 2020 na Ila wakati huo society ya Tanzania ilikuwa bado haijafika.
Alikuwa mbele ya muda.
Nyimbo ikafungiwa, sijui shida shida ndogo ndogo hivi. Lakini sasa hivi ni matangazo inaandikwa kabisa pale. Umeona?
Sawa sawa. Kwa kumalizia, una lipi la kuambia mashabiki zako na kusikiza na wasanii wenzio?
Wasanii siwaambii chochote.
Inadili na mashabiki zangu.
Ndio, ongea nao hapo.
Yo, mashabiki zangu, mimi naitwa Ndutu mmoja Bisho la Sinza. Sinza mabegani.
Ndio.
Mtanikoma.
Watajuta.
Mtajuta kunifollow. Bana, mimi napenda sana mnavyonisupport, napenda tunavyopambana. Mungu ni mwema mkiwa mnasali. Mimi naombeni tu mwe mnaweka jina langu. Yaani siku ukiingia kanisani au umeamua kusali, mwambie Mungu mbariki Ndutu kwenye kila kitu, muongoze kila anachokitaka kukifanya, akifanye kwa usahihi. Yaani nguvu za giza ucheucheu ukae pembeni. Afu mimi kazi yangu ni kuchekesha. Yaani mimi kazi yangu ni kuwachekesha tu mpaka pale nakufa. Yaani mimi duniani Mungu alinipa hiyo kazi.
Ndio kilichokuleta mjini hapa.
Ndio kilichonileta duniani kwa sababu mimi nikiwa nacheka, mimi naamini kwenye kuwachekesha watu ni furaha. Hamna mtu ambaye anakuchukia akakufanya wewe ufurahi.
Yeah, sure.
Kwa mtu anayekupenda anapenda siku zote uenjoy. Kwa mimi nawachekesha nyie kwa sababu mimi nawapenda. Kwa hiyo mniombee sana ndugu zangu, mniombee sana sana, na mimi nawaombeaga sana msikose hela za bando, msikose mahitaji yenu ya msingi hivyo. Ya, mimi nawapenda sana. Ndutu mmoja hapa Bishola Sinza.
Noma.
Sinza mabegani. Come on. Kipenzi cha mishangazi du.
Shemeji anakusikia huko.
Eh? Uzuri anaelewa. Mishangazi mambo ya
Noma sana. Wewe mwenyeji wa Sinza hapa nini?
Mimi Sinza mabegani mzee. Sinza hapa, ila mimi mtoto wa Kigoma.
Hamna bana. Mtoto wa Kigoma. Of course najua kwa Kigoma, kila mtu anasemea. Kwa da hapa uko sana Sinza?
Mimi Sinza ya Sinza home. Huwezi kupata home.
Okay.
Sinza yote nimevuruga, you know. Du, kaframe kangu pale.
We, sehemu gani hapo? Sehemu gani hiyo baba?
Eh?
Kasem.
Mimi nipo pale Sinza madukani nimetulia.
Okay.
Mko mshangazi yote ukitaka kunipata pita Sinza madukani. Namba yangu ni ile ile ni DM.
Oyo.
Ukitaka kujipanga no.
Sasa shughuli unayo hapo tunavyopangana hapo kwako madukani hapo na washaambia location.
Waje mimi sikatai mshangazi, kikubwa wewe na hela.
Oho.
Chipsi fulani, kiklauni, you know?
Au si?
Noma.
No, bwana Ndutu, tumefurahi sana kukutana nawe bwana. Tumepiga mastori katika TALK WITH Kaka G hapa.
Shukrani kaka mkubwa. Yeah.
Yeah, mimi nashukuru sana ndugu yangu. Next time tena tutasomana tena bwana. Tukipata time, au sio?
Sawa, haina noma, Mungu ni mwema Haina noma kaka.
One love sana hizi hapa nyingi sana. Haina noma. Bwana, huyu jamaa anaitwa Ndutu, tumepiga naye story hapa kupitia TALK WITH Kaka G kupitia Mawanja Online. Bwana, mpaka next time tena, nikutakia wakati mwema sana, endelea kufuatilia tena Mawanja Online. Bye bye. Mimi naitwa Kaka G, the Untouchable Presenter in town.